Sawa, tupo kwenye Lenzi na tunatazama masuala kadhaa ambayo yanajiri. Na leo kidogo tunavuka mipaka, tunakwenda kutazama yanayojiri kule DRC.
Kongo moja.
Kongo moja. Majirani zetu hawa pia.
Majirani bana.
Kuna majirani zetu hawa.
Wapo pia kwenye jumuiya.
Kuna sintofahamu ya mapigano ambayo imekuwa ikidumu kwa muda mrefu kidogo.
Bwana, dhidi ya M23.
Imekuwa ikidumu kwa muda mrefu, na jana nilikuwa nimekaa na nani ofisini pale akaniambia, "Hey, mauaji mbona mengi sana?" Nikamwambia, sikiliza.
Jana tulikuwa na Agnes tunajadili pale.
Bwana, mauaji mengi sana, nikamwambia hapana, yani jambo la kuzungumza hili.
Nikawa namchambulia bwana kuhusiana na mauaji yale ambayo yamekuwa yakiendelea.
Tulikuwa tupate walau historia yake bana.
Sasa alikuwa ananiambia bana namna ambavyo ameona yani ile picha ya marejeo ile walikuwa wamefariki pale, ikiwemo akina mama, watoto, yani wametenganishwa kabisa. Sasa bwana, hii vipi? Kaambia bana, ngoma inaendelea sasa hivi. Kwa hiyo
Sawa bana. DRC imekuwa ni miongoni mwa nchi ambazo zina utajiri pia wa utajiri mkubwa wa maliasili na maliasili zenyewe za kipekee. Kwa hiyo imekuwa kidogo haiwezi kukosa hiyo migogoro hiyo.
Wanaigombania.
Lakini pia imekuwa inaongoza kwa kuwa na makundi mengi sana ya waasi bana, ambayo imesababisha hiyo migogoro ambayo tunaizungumza. Miongoni mwa makundi ambayo linatajwa DRC ni M23. Hapo makundi kwa mujibu wa taarifa ambazo nimekuwa nikisoma juzi, makundi zaidi ya 100 ya waasi yamewahi kuibuka DRC.
Ndio.
Tafikiria nchi moja hiyo.
Likitoka hili likimalizwa linakuja jingine.
Nchi moja na makundi zaidi ya 100 ya waasi. Na yote yanakuwa na silaha.
Alafu sasa ndio maana kumekuwa na mkanganyiko wakati fulani, huku yakitajwa baadhi ya mataifa ambayo yamekuwa yanaizunguka Kenya, DRC yenyewe, lakini pia huku yakitajwa baadhi ya mataifa kwamba huenda ndio yamekuwa yakifanikisha zoezi zima la silaha. Kama unakumbuka wakati fulani kulikuwa na mgogoro pia mpaka na Rwanda.
Hata sasa hivi pia Rwanda inalaumiwa sana.
Rwanda inatajwa sana kwamba kuwa miongoni mwa wale ambao wanawasaidia katika swala hilo ambalo linaendelea hivi sasa, waasi yani katika silaha vitu kama hivyo.
Wanasaidia waasi. Hasa miongoni mwa makundi ambayo pia tumewahi kuyasikia DRC, nakumbuka kundi la ADF, kwani Allied Democratic Force ilikuwa inaitwa, ambayo pia lipo DRC, lakini ipo hiyo M23, lakini ipo kuna moja ilikuwa inaitwa FDLR na yenyewe pia imewahi kuibuka DRC, ni miongoni mwa makundi 100. Alliance for Free and Sovereign Congo pia imewahi kuzungumzwa sana kule. Kwa hiyo makundi mengi zaidi ya 100 yanatajwa. NDC imewahi kutajwa kule, makundi mengine mengi kama Maimai, Raia Mutomboki ilikuwa inaitwa nakumbuka, na mengine mengi ambayo yamekuwa yakitajwa. Hii sasa hivi ni mapigano kati ya kundi la M23 na vikosi vya serikali. Imekuwa ndio imekuwa gumzo kwa sasa. Nimeona juzi kulikuwa kuna maandamano kule Goma kule, watu wakishinikiza kwamba kuna mataifa wanasema yamekaa kimya, hayasemi chochote.
Hayasemi chochote.
Kwa hiyo wanashinikiza yaseme chochote sababu watu wanazidi kuwa na wengi walikuwa wanaitaja Rwanda.
Wow. Na wenyewe wamekuwa kwamba ndio inahusika.
Waandamanaji wengi wanapinga Rwanda, wanachoma, wanasema kuna namna wanailaumu, kuna namna inahusika kwenye aidha kunyamaza ama kufanya chochote chini chini kuendeleza hicho ambacho kinaendelea kule Kongo. Mitazamo yao wananchi wa kule na waandamanaji imekuwa ni issue kubwa. Mauaji nimeona
Katika mji wa Goma.
Goma pale.
Na ukiangalia ile M23 nilikuwa naipitia wakati fulani hivi mpaka kuja kupata hiyo M23 ikiwa ni movement ambayo wenyewe walichukua kutokea March. Sawa bwana, eh? Ehe, na ndio maana ikaitwa hivyo. Yani ni March 23 movement, sawa bwana, ikiwa inapinga vikali hasa kuhusiana na serikali ambayo imeendelea kutawala. Na kumbuka hili halijaanza leo wala jana.
M23 ya zamani sana.
Ehe, ni muda mrefu sana tangu mwaka 2012 13 ile likiwa kama activated kutoka katika makundi ambayo umekuwa ukiyataja hapo.
Zamani sana.
Yes, akitokea kule. Lakini wenyewe kama unakumbuka kwenye uchaguzi hivi juzi, wamekuwa wakitoa kauli kadhaa hivi pamoja na wagombea ambao walikuwepo hapo kina Katumbi, kina Tshisekedi, kina nani, lakini wenyewe wamesema bwana, nyinyi hangaikeni huko, lakini miji yetu ambayo sisi tunaitaka ikiwemo Goma isiguswe kabisa, na ikitokea basi hata na kuja kuguswa kwa namna yote, basi utaanzisha upya mapigano. Sasa baada ya kutulizwa zile za chaguzi na zikapita salama, nimeona hivi juzi wameamua kuliamsha tena. Lakini pia kumekuwa na jitihada mara kadhaa kuhusiana na kutuliza ghasia hizi na vita vya wenyewe kwa wenyewe pale Kongo kutoka kwa mataifa mbalimbali ikiwemo Umoja wa Mataifa pia, lakini Umoja wa Afrika EU kama unakumbuka imekuwa ikipeleka pia majeshi kutoka katika mataifa mbalimbali ili kulinda amani eneo hilo ambalo linaonekana kuwa na vita vikubwa vya wenyewe kwa wenyewe.
Mwaka 2006 mpaka 2009 hichi ambacho kinatokea sasa kimewahi kutokea tena. M23 imewahi kuingia mtaani tena kupigana na vikosi vya serikali. Nakumbuka baadaye serikali ikatangaza kuanza operation maalum ya kuwanyang'anya silaha. Lakini baadaye pia ikatangaza kusitisha hiyo zoezi.
Ndio
Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi ni kama kimejirudia, kinaendelea tena kujirudia upya. Kwa kundi ambalo limekuwepo muda mrefu, 2006 walifanya hivi, na baadaye zoezi la kuwanyang'anya silaha likasitishwa. Sasa wameanza tena kupigana.
wakirudia kule ambako wametoka.
Baada ya nini?
Lakini yani ile nilokutajia 2012 13 ni eneo ambalo walikubaliana tu, sio kwamba ndio wameanza.
Tazama matukio yao wanafanya rafiki yangu. Sio kwamba wameanza.
Yani kuwepo wenyewe kitambo sana, na ndio maana wameichukua ile M23 kwa maana kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 3, ndio maana umeona ile M alafu 23 ambayo ndio imekuwa ikiendelea kusumbua kwa muda mrefu zaidi.
23.
Lakini mbali na hivyo, na wenyewe wanachokishinikiza kikubwa kuwe na usawa, lakini pia na wao wapate namna nzuri ya kuweza kuingia kwenye serikali. Si unaelewa ile?
Wenyewe wanatamani kuwepo pia.
Na wenyewe watamani wawepo pia katika kile ambacho kwenye kuunda serikali, basi na wao wenyewe pia wawepo. Na wakati ule walikuwa wakitamani zaidi kiongozi wao ndio awe namba moja wa kuwepo pale.
Balozi wa Rwanda DRC pia aliondolewa baada ya DRC kuamini kwamba Rwanda inaunga mkono kundi hilo la M23. Kwa hiyo kuna hiyo, lakini pamoja na hiyo pia Rwanda imekanusha kwamba haiungi mkono. Sasa imekuwa ni changamoto. Rwanda yenyewe inakanusha, Kongo yenyewe serikali DRC wanaamini kwamba
Lakini huku yeye ndo anasababisha na kuchochea.
wanaunga mkono, anasababisha. Rwanda ni kama mchochezi wa hayo.
Yeye ndo mchocheaji mkubwa. Lakini mara kadhaa amekuwa akikanusha. Mara nyingi sana amekuwa akikanusha, lakini wapi? Wakienda wakirudi anasema bwana huyu anapata silaha hawa kutoka kwa jirani zetu hapo.
Kwa Rwanda. Mpaka kufikia taarifa nilizokuwa nazo wiki hii wakati inaanza, kuna watu zaidi ya 100,000 ambao wametoroka, wameondoka kwenye maeneo yao kwa sababu ya mapigano hayo kule DRC, na wamekuwa wahanga wa hayo mapigano ambayo yanaendelea. Sasa tuzungumze kidogo na ndugu yetu Mchungu ambaye anatusikiliza, na yeye pia aweze kutupa walao kidogo historia ya hiki ambacho kinaendelea kule DRC. Habari ya asubuhi ndugu yangu, kwanza kabla hujaendelea, chukua hiyo hapo, ni ya kwako.
Ah, mambo haya magumu siwezi.
Kwema. Kwema.
Kwema, mambo haya.
Mambo hayo.
Acha ndio kusikiliza.
Mambo hayo yawezi.
Sawa, tuzungumze na Godfrey Mchungu ambaye ni mchambuzi pia masuala haya ya kisiasa, masuala ya kimataifa haya, na yeye pia anaweza akatupa intake yake. Kwa nini Rwanda inahusishwa sana? Kwa nini makundi kama haya yamekuwa mengi sana Kongo? Kongo ina makundi kisa zaidi ya 100 ya waasi. Ndio, inawezekana ndo nchi inaongoza.
Alikitoka hili na kuja hili. Kwenye nani.
Nilikuwa nasikiliza hapa.
Na hata ukiangalia hata wale walinda amani mara nyingi wanapelekwa Kongo, utasikia
Inawezekana ndo nchi inaongoza.
Au kwa sababu ni nchi likubwa.
Na ndio nasema ndo nchi ambayo imekuwa kidogo ina utajiri wa vitu vingi sana, mali asili nyingi afu za kipekee. Kwa hiyo madini madini hivi yamekuwa mengi sana pale.
madini.
Ah, ngoja sikiza, tumsikize mtaalamu.
Na yeye atatusaidia kuhusiana na hilo.
Wengine wanasema watu wanawapiganisha ili
Asi
Ndio hiyo sasa,
wawe
ndio hiyo
ndio hiyo wenyewe sasa hivi
bize.
wanawataja Rwanda.
wanahitaji Rwanda sasa hivi kwamba
Kwamba wanawapiganisha ili
Rwanda wanasema Rwanda ndio wanafadhili M23.
Na unajua kwa nini Rwanda wamekuwa wakitaja?
Wameondoa mpaka balozi wao pale.
Ukiangalia ukisoma historia ya Kagame unaona katika ishu ya mapigano amekuwa akinani sana. Tazama hata Uganda namna ambavyo aliipigania wakati ule, wakati anaingia Kaguta pale.
Nakumbuka ndio.
Yeye alihusika sana wakiingia msituni kipindi kile na kuisaidia Uganda.
Sasa Godfrey Mchungu huyu hapa. Habari ya asubuhi ndugu yangu. Sawa, bado Mtandao kidogo sio rafiki sana. Lakini tukimpata hapa atatupa kidogo na yeye
Take yake.
jicho. Sisi tunazungumza kihabari kwamba kuna watu kadhaa wametoroka nchi, kuna watu kadhaa wamefanya hivi, balozi wa Rwanda akafukuzwa kule, lakini huwezi ukajua sasa kichambuzi hali ikoje.
Jicho la kichambuzi.
Godfrey, habari za asubuhi?
Salama kaka, habari yako?
Hapa ni salama sana. Tupo moja kwa moja kupitia Supa Breakfast ya EastAfricaRadio. Tunazungumza swala ambalo linaendelea pale DRC Na najua pia ulikuwa ukitusikiliza kwa muda mrefu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
Ndio. Ndio.
Taarifa zinataja huenda kuna makundi zaidi ya 100 ya waasi, lakini pia tumeona huu unaendelea kwa sasa ni wa M23 dhidi ya vikosi vya serikali, na sio mara ya kwanza.
Ndio.
Tumeona pia 2006 imewahi kutokea hiyo kwenda 2009 pale, baadaye ikatokea operation ya kutaka kuwanyang'anya silaha, lakini baadaye ikafa.
Ndio.
Nataka tupate kidogo historia ya haya makundi, ya kwa nini DRC na idadi kubwa hivi ya makundi, lakini pia kwa nini imeshindikana kukomeshwa.
Kimsingi mzozo kati ya DRC na Congo au mzozo wa Congo ambao umekuwa ukihusisha waasi, kimsingi ni mzozo wa kihistoria, ni mzozo ambao unaanza muda mrefu na ni mzozo ambao kimsingi unachangiwa na historia yenyewe ya Congo, taifa lenye utajiri mkubwa wa rasilimali ambazo mataifa mengi makubwa, mataifa mengi duniani wametamani kuwa nazo, na hiyo inathibitika hata pale ambapo nchi za Kiafrika zilikuwa zinagawanywa mwaka 1984 mpaka 85 kwa kile ambacho kinajulikana kama mkutano wa Berlin, na kwamba hata jumuiya ya kimataifa, mabepari wale ambao walikuwa wanaitwa walowezi waliamua kuifanya Kongo kuwa free state, kwa maana kwamba nchi yoyote ambayo inataka kuja kuchuma ije kuchukua zile mali. Kwa hiyo historia ya Kongo na utajiri wa Kongo, tunaweza tukasema kwamba imekuwa kama ni kikwazo kikubwa kwa wananchi wa Kongo kutokuwa na usalama. Lakini kimsingi unapozungumzia makundi ya waasi M23 na makundi mbalimbali ambayo kimsingi yamekuwa yakisumbua Kongo, kimsingi inajengwa na vitu vingi. Cha kwanza ni mgogoro wa kihistoria wa Rwanda. Kama unavyojua, Rwanda ilipitia kwenye mauaji makubwa ambayo yanajulikana kama Rwanda Genocide ambayo ilifanyika mwaka 1994, na baadhi ya makundi ambayo walipigana Rwanda kwa kile ambacho kinachoitwa kati ya Watusi na Wahutu, wale Watusi ambao kimsingi walifanikisha mauaji makubwa, wengi walikimbia katika maeneo ya Kongo ya Mashariki, maeneo kama ya Kivu na maeneo kama ya Goma. Na kimsingi ukitazama hata historia ya Kagame mwenyewe, ni kiongozi ambaye anatajwa kwamba ameanzia kwenye majeshi, na kama unavyojua aliondoka katika nchi ya Rwanda akiwa na miaka 4 akaenda kujiunga na jeshi la kule la Yoweri Museveni, na kwamba alianza kujiunga na jeshi la Yoweri Museveni la Rwanda Patriotic Front, ambayo waliweza kuendesha harakati mbalimbali za kuweza kuondoa utawala wa Watusi au wale wachache katika nchi ya Rwanda. Lakini kimsingi M23 ni kundi ambalo linatajwa kuwa la watu wenye asili ya Kongo, lakini watu ambao wenye asili ya Watusi ambao kimsingi wanaishi kule nchini Kongo. Kuna nadharia nyingi ndugu mtangazaji, ambao zinatajwa kundi la M23. Wengine wanajaribu kutazama kwamba kabla ya na baada Laurent Kabila, kwa maana kwamba alipokuwa anataka kuingia madarakani na alipokuwa anaendesha vita vyake vya msituni kwa ajili ya kuweza kuondoa serikali ya Mobutu Sese Seko ambaye alikuwa ni dikteta ambaye aliweza kuichukua Kongo. Wengi wanaitazama kwamba majeshi haya ya M23 kimsingi yalisaidia sana kwa Laurent Kabila kuweza kuingia madarakani. Sasa Kabila naye alishawahi kuhojiwa kwamba aliingia madarakani mwaka 1997. Kuna mkataba unasema kwamba hawa watu ambao kimsingi walimpigania basi na wao waweze kupewa hifadhi katika maeneo ya kule ya Kongo Mashariki. Sasa mwenyewe kule moja ya mahojiano yake alishawahi kusema kwamba mimi siwezi kuuza nchi yangu, hii nchi ni ya Kongo na mimi nimepigana kwa muda karibia miaka 20, kwa siwezi kuiuza nchi hii kwa watu ambao sio wa Kongo. Kwa hiyo M23 inatajwa na Rwanda kwa sababu wale watu ambao kimsingi waliweza kumuondoa Ilifaa Habyarimana katika ile mapigano ambayo yalifanyika kule Rwanda mwaka 1994, hao wengi wamekimbilia huko maeneo ya Kongo, lakini vile ni watu ambao wanahusishwa kwamba walikuwa na Jenerali Kagame ambao walikuwa wanaongoza harakati pale nchini Rwanda. Sasa Mzozo kati ya Rais Kagame na Felix Tshisekedi umekuwa mzozo wa kihistoria. Felix Tshisekedi, kiongozi huyu rais wa Kongo, anamtuhumu kwamba makundi haya ya M23 yamekuwa kama yakipata usaidizi na serikali ya Rwanda, na kama nilivyosema, kutokana na historia kwamba raia wengi na wanajeshi wengi ambao walikuwa katika M23 wanatajwa kuwa ni Watusi ambao walitoka Rwanda miaka ya 90. Kwa hiyo kumekuwa kuna hiyo mvutano mkubwa kati ya Rwanda, kwa kwamba serikali ya Paul Kagame na serikali ya Felix Tshisekedi. Lakini kimsingi mzozo wa Kongo unajengwa na muktadha wa kuwa na rasilimali nyingi katika nchi yake, na hiyo inajengwa hata ukiangalia kuna Berlin Conference, hata wazungu wenyewe waliamua kuwa ni free trade zone, kuna kwamba kila nchi inakuja kuchota na kuondoka.
Tumekuwa kuna ukimya kidogo wa jumuiya za kimataifa tofauti na migogoro mingine ambayo tumekuwa tukishuhudia Afrika. Kuna ugumu kiasi gani wa kuingilia kwenye migogoro ya Rwanda mingi ambayo inatokana na haya makundi?
Jumuiya ya kimataifa ina wajibu wa kuweza kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama wa dunia, na ukitazama mikataba mingi ya kimataifa, hata matamko mengi ya kimataifa yanaonyesha kwamba lazima hali ya Kongo iweze kuleta kuwa na amani. Lakini sasa hizi jumuiya ya kimataifa, kwa sababu kuna majeshi yao ambayo yanaitwa MINUSMA, majeshi ambayo yamekuwa yakiweza kuleta usalama katika maeneo mbalimbali duniani ambapo kunaonekana kuna machafuko, lakini hawa wanajeshi ambao wamekuwa wakitoka kwenye maeneo mbalimbali na wakiongozwa na hicho ambacho kinaitwa jumuiya ya kimataifa, wamekuwa nao wakiendeleza kile ambacho kinaitwa kuiba rasilimali za Kongo, na hii inathibitika hata mwaka jana kabla ya Rais Felix Tshisekedi hajaelekea kwa uchaguzi, aliweza kuyaondoa majeshi ya Umoja wa Mataifa ambayo yanajulikana kama MINUSMA, kwa sababu akisema kwamba kwa muda mrefu majeshi haya hayajaweza kuleta suluhu wala hayajaweza kuleta amani katika eneo mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa ina jukumu hilo, lakini bado wamekuwa wakilaumiwa zaidi, na hata ukisoma mikataba mbalimbali ya kimataifa wanasema kwamba jumuiya ya kimataifa ina wajibu wa kuingilia na kupeleka majeshi yake, kwa sababu majeshi ya nchi wanachama pale ambapo nchi husika inaposhindwa kuleta amani katika nchi hiyo hapo.
Bwana Godfrey, tunakushukuru sana. Tunaamini pia tumepata kidogo walau historia na jinsi gani huu mgogoro ni mgumu kwenye historia ya Kongo.
Ya, mgogoro wa Kongo ni mgumu kwa sababu kama nilivyosema ni rasilimali ambayo kimsingi inaihangaisha sana taifa la Kongo, na kimsingi inasikitisha kwa sababu wananchi wa Kongo wamezungukwa chini ya utajiri wa mafuta, utajiri wa gesi, utajiri wa dhahabu, lakini bado tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu hawajaweza kufaidi rasilimali hizo. Kwa hiyo nafikiri kunahitaji jumuiya zaidi na watu kutokuwa na maslahi katika nchi ya Kongo, unaweza tukafikia katika hatua ya amani zaidi.
Bwana, shukrani sana, kutakia asubuhi njema ndugu yangu.
Asante sana.
Digital Trends.
Hiyo nini sasa? Hiyo trend imetoka wapi ndugu yangu eh?
Teknolojia.
Lenzi.
Sawa bwana. Hiyo ni Godfrey Muchungu, anaitwa Godfrey Safa pia unaweza kumuita hivyo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Ametupitisha kidogo kwenye hiyo historia ya jinsi ya kuua mgogoro ulivyo mgumu.
Yes bana we. Amegusia hapo bwana mpaka mwaka jana ile ambayo nilikwambia mwaka jana unajua msemaji wa M23 alitoka hadharani kabisa, ambaye alikuwa anafahamika kama Meja Willy Ngoma. Alitoka hadharani kabisa na kumdhihaki Rais Felix Tshisekedi kama unakumbuka, na wakasema kabisa bwana fanyeni mfanyavyo huku msituguse, kwa sababu mkitugusa huku yatakuwa mengine. Sasa hicho alichokizungumza ni kweli kabisa. Kumekuwa na chokoza za hapa na pale, kizingatia bana utajiri wa kutosha pale, mafuta, madini, nini, gesi. Kwa chokochoko kukatika inakuwa mtihani.
Sawa na hayo ndio yanayojiri kule DRC Congo, na wanaoathirika zaidi ni wananchi kwa sababu yanayotokea moja kwa moja mengi yanagusa wananchi.
Hawa wananchi
Wao ndio wanakosa makazi, wao ndio wanauawa wengine, wao ndio wanakuwa wakimbizi.
Nilikuwa naangalia moja, nilikuwa naangalia juzi, ni juzi, nilikuwa naangalia juzi moja chombo kikubwa cha habari cha kimataifa kilikuwa kikiripoti mapigano ambayo yanaendelea kule.
Na raia wakizungumza hasa wakihitaji usaidizi kutoka kwa mataifa mbalimbali wakati wanahama kutoka kule ndani.
Ndio maana nimemuuliza hapa, Kuna ukimya fulani hivi wa mataifa mengine ambayo tunatamanigi tu yaone yakiingia moja kwa moja Haraka haraka chap chap wanaingia wanamshughulisha anaonea wenzake, afu hii imekuwa kidogo kuna ukimya kidogo.
Swala la msingi. Vipi? Yanatulia kimya Kuingilia.
Tunalaumiana wenyewe sasa hivi, tunalaumiana na Rwanda sasa hivi yani.
Na jirani zake. Kwa sababu imeshaona kwamba bwana huyu ndio
Kila kitu
anayechokonoa hapa, anaoanzisha hili.
Sawa bwana, hiyo ndio Lenzi.
Lenzi.